Hawajaoa, maana waliambiwa nawenda Mulungu. Nanipata hapo dada? Wewe piga picha. Eh? Mama Teresa, wewe piga picha tu kutoka wakati ule, angalia. Sema dada uko mwisho. We angalia ile sasa, upige picha wakati gospel ya chaka kabisa yamo, wasichana wale hawakuolewa. Kwanzikana, mimi nakwambia. Na ilipozidi kabisa, vijana wote waliopokea injili wakati huo hawakuoa. Na sasa hivi wengine ni rika zangu, wengine hata ni zaidi ya rika langu, wamezee. Maana waliambiwa Yesu anakuja kesho, na hata kujenga hawakujenga. Unanipata? Sasa injili kama hiyo inaleta madhara. Haleluya. Halafu tena kuna injili saa hii watu lazima wajue. Watu walipofundishwa hivyo, na kwa sababu ni kukusanywa, watu hawakuelezwa kwamba mtu anaweza akajiombea. Wakafuata mtindo ingine, mahali ingine ilikuwa iko. Mchungaji wakilo kakabati kake na katuvilwa kitu ahau. Kachakwa chako ureheda. Aine kosa chakaranda. Oh, kenda kuvali taistasiko ngenda ni mandu alinga. Tasamehewa. Alafu weke sadaka hapo. Sasa watu wakazoea hiyo. Bwana asifiwe sana. Na injili ilipohubiriwa, walipoambiwa kwamba yameisha msalabani, sasa hakuna cha kutubu. Haleluya. Yesu alipohubiri injili alihubiri vizuri sana kwamba utalifahamu neno na neno utakapoifahamu kweli kweli itafanya nini? Inakuweka huru. Sasa maombi, mimi ndio unaonaga nafundisha hapa watu waelewe. Maombi tutaomba, lakini cha muhimu kilicho na uwezo na kilicho na nguvu kamili ni neno. Haleluya. Sasa kama utaenda unaona watu saa hii wanang'ang'ana na barabara. Hai, nimesikia mwingine anaona anatabiri mpaka hata hai anaona mchawi. Mimi wanawauliza kitu. Hata wakuonee mchawi. Haleluya. Wakuonee mchawi na kweli ameona ni mchawi. Wewe una sadaka ya kutoa ya kuvunja ile madhabahu ya mchawi. Eh? Mchawi ameua ng'ombe ya 100,000 kwa mwaka. Ndio ameisimamisha kwa ajili yako. Haleluya. Na kwa kila mwezi anakutaja na anaua mbuzi. Eh? Na kwa kila wiki anaua kuku. Na kwa madhabahu ya shetani anaweka 10,000. Akiua kuku lazima aweke 10,000. Alafu mganga, hawa waganga na wachawi ujanja wao. Utamfuata, atakuwa akikuangalia, leo umekuja na 500, kesho umekuja na 300, 200, mwisho umetoa 50. Sasa takwambia hai mao akaja sikia Mulungu. Bwana sio sana. Na atakuuliza ngeta kwaenda hai kanse, naenda. Basi dia sikia Mulungu. Ngenda hata kafu, hata kanda kalombelwa ndio iko shida ingi. Na asikia Mulungu. Maana wanajua kabisa kwa Mungu hakuendwa bure. Haleluya. Kwa Mungu haiendi, haendi bu. Sasa utaenda kuvunja madhabahu, unajua saa hiyo amekufilisi. Hata kama ulikuwa umeretire, pesa zimeenda zote kwa mganga. Na madhabahu yale umejenga kwa mganga. Ndio inakusimamia. Na hata usiku sikira ngera nchoka raida kido mabambenyi. Hai, katika jina la Yesu. Nimekujua unataka kunroga, narudisha kwako. Narudisha kwako nini na uko na mairizi ya mganga? Mganga wacha kuzigana mbele kudakusapatire pesa. Anakuja kinyoka.
Ama anakuja kama popo. Nimekujua, rudi kwenu. Wapi? Tarudi kwenu wapi? Kwaendeka kalilwa kanekwa kitambaa cha nyekundu. Kazarola kochifunga mwamvuli nyishingi kusechifunya. Hata kindo hata voice yako kwa bona dadoka na mwamvuli. Bele da. Ai mweni sikusoma mwamvuli wapo na. Rubashkan kabana dendo ngolo mbio. Kumbe ile mwamvuli yake iko na malaika wake wa kumchunga. Sasa nataka nikwambie nini? Lazima ukubaliane na Mungu. Haleluya. Lazima ufanye nini? Ukubaliane na Mungu. Na ukishakubaliana na Mungu, hakuna siku Mungu atakuacha. Haleluya. Hata kama kutakuwa ni mambo magumu, hata kama kutakuwa na mambo mazito. Saa hii watu wanalia sijui nini nini nini. Roho wa Mungu alikuwa amezungumza nasi hapa. Mungu akanena kwamba kutakuwa na mambo magumu, lakini wale watakaokuwa katika Mungu, haleluya, huo ugumu hawatauona. Unanipata? Kwa sababu mtu wa Mungu si wa kulalamika, maana ako na Mungu. Haleluya. Unaona watu wanalalamika, jua huyo mtu hana Mungu. Hata kama anasema ako na Mungu, ni Mungu wa kulalamika. Mtu wa Mungu hawezi kulalamika. Haleluya. Waisraeli walifuatwa na maadui, na walipoangalia nyuma wakaona kweli hatuna chetu, na akawakalilia hata Musa, Bwana tafadhali tungekufia huko. Sasa angalia hawa bali kakavui na aha, sasa hakuna mahali ya kupitia. Haleluya. Mahali utakuta kuna ukuta mzito, mahali utakuta kelele nyingi za kupinga, jua hapo kuna mlango wa kupitia.